Sasa Bwana Nemes, kwa taarifa tulizonazo, Bwana Nemes Tarimo alikwenda nchini Urusi kwa ajili ya masomo na alijiunga na chuo cha Moscow Technological University mwaka 2020 kwa masomo ya shahada ya uzamili katika fani ya Business Informatics. Oh, sorry. Kwa hiyo mwaka huo 2020 alikwenda kwa ajili ya masomo nchini Urusi. Na taarifa tulizozipokea ni kwamba mwezi Machi mwaka 2022 Mtanzania mwenzetu huyu alihukumiwa kifungo cha miaka 7 kwa mujibu wa sheria za Urusi kwa vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo vitendo gani vya uhalifu? Ni vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo tusingependa kwenye details za namna hiyo. Pia tumepokea taarifa kutoka serikali ya shirikisho la Urusi kuwa akiwa gerezani Bwana Tarimo alipewa nafasi ya kujiunga na kikundi cha kijeshi cha Urusi kinachoitwa Wagner kwa ahadi ya kulipwa fedha, lakini kwa ahadi ya kuachiwa huru mara baada ya vita. Kwa hiyo akimaliza muda wake wa kutumikia vita, Bwana Tarimo alikubali kujiunga na hicho kikundi na alipelekwa nchini Ukraine kwa ajili ya mapigano, na umauti ulimkuta tarehe 24 Oktoba mwaka huu. Wizara imeendelea kuwasiliana na serikali ya Urusi kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu unarejeshwa nchini Tanzania, unakabidhiwa kwa familia yake na taratibu za majeshi zifanyike kulingana na taratibu zetu na mila zetu na desturi zetu za Kitanzania. Mwili umeondoka Urusi asubuhi hii, kwa hiyo tunatarajia utafika wakati wowote kuanzia sasa. Wizara na serikali, kwa niaba ya serikali na wizara, naomba nitoe pole kwa familia ya marehemu, ndugu na jamaa, lakini kwa Watanzania wote. Tumepoteza Mtanzania mwenzetu, ni huzuni. Basi tumuombe Mungu ailaze pema peponi roho ya marehemu. Aidha, napenda pia kuhakikishia umma pamoja na diaspora kwa ujumla kwamba Tanzania itaendelea kutoa huduma zinazotakiwa, na pia niuhakikishie umma pamoja na wanafunzi walioko masomoni Urusi kuwa serikali kupitia ubalozi wake uliopo nchini Urusi itaendelea kuwapa ushirikiano na kuhakikishia Watanzania hao wako salama wakati wote. Vile vile naomba tu nikumbushe kuwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, Mtanzania yeyote haruhusiwi kujiunga na jeshi lolote la nchi nyingine. Kwa hiyo ukifanya hivyo ni kuvunja sheria na taratibu za nchi yako. Unaruhusiwa tu kujiunga na kuandikishwa na jeshi la nchi yetu kwa taratibu zilizowekwa. Katiba iko wazi kwamba Mtanzania hawezi kutumikia jeshi la nchi nyingine. Kwa muktadha huo, naomba nitoe rai kwa Watanzania wenzangu kwamba popote pale walipo, uwe ndani ya nchi, uwe nje ya nchi, bado una wajibu wa kutimiza matakwa ya kisheria ya nchi yetu. Kwa hiyo tuendelee, tuzitambue sheria tulizonazo na tutimize sheria hizo. Lakini pia unapokuwa kwenye nchi za watu, na wao wana sheria zao, wana taratibu zao, wana kanuni zao. Kwa hiyo tunaomba pia unapokuwa kule, hakikisha kwamba unatimiza matakwa ya kisheria, unafata kanuni na taratibu za nchi uliopo ili kujilinda, lakini pia kujenga taswira njema ya taifa lako. Unapokuwa nje ya nchi unakuwa balozi wa Tanzania. Kwa hiyo unaiwakilisha Tanzania kwa vitendo vyako. Watu hawatakuangalia wewe kama wewe ni Mtanzania, wewe ni Stergomena. Watakuangalia wewe ni Stergomena, lakini pia watakuangalia wewe kama Mtanzania. Kwa hiyo tuilinde taswira ya nchi yetu.